Sawaidul Ikha, Sawaidul Ikha, Sawaidul Ikha, Sawaidul Ikha. Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu kwa wema tukosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumshukuru Allah tabaraka wa taala
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika kipindi hiki, kipindi pendwa ambacho ujumbe mkubwa au mada kuu ni kuhusu kuzungumzia arrahmatu wal mawadda fil usra, kuhusu huruma na mapenzi katika familia ambayo msingi wake ni katika ndoa. Hakika jambo hili ni jambo tukufu na jambo muhimu. Hakika maisha yoyote ya familia au ndoa isiyokuwa na mapenzi na huruma, maana yake hiyo ni ndoa mfu. Wanasema watu wa saikolojia kwamba ikiwa katika watu wawili wenye mahusiano wamekosa kitu kinachoitwa upendo na kisha ikakosekana huruma, hii maana yake hii ndoa inaenda kufa. Maana yake zipo hafisat, vichocheo vya kuweza kufanya ndoa iweze kuwa hai vitakuwa imekosekana. Na hii Uislamu uliona mapema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirudi 30:21, yani surati Rum, anaweka wazi, anasema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuonyesha kwamba yeye ni fundi na yeye ni mwamba na yeye ndiye bingwa wa mambo yote. Jambo la kwanza, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni ili kuweza kukumbieni kutokana na ninyi wenyewe, yani katengeneza kitu kilichotokana na material ya kwenu wenyewe. Maana yake anazungumza na sabuni au na jinsia ya kiume. Mungu akatuumbia kutokana na sisi wenyewe wanawake. Lengo na madhumuni, huyu mwanamume, lengo na madhumuni anasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Ya kwanza hapa tunaona kwamba katika hii yeyote ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba na ni kiumbe ambaye ni hai na ni mzima kimaumbile, yamefikia hatua ya kuweza kuoa na bado hajaoa, hana mke, na kama ni mwanamke hana mme, maana yake huyu mtu kuna shida katika maisha yake, kuna tatizo, kwa sababu kuna vitu atakavyokosa. Anasema lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanamume muweze kupata utulivu kwa wake hawa. Maana yake yeyote ambaye hana mke na amefikia umri wa kuoa na ukiangalia anga inamruhusu, huwezi kuwa na utulivu katika maisha. Na unapokosa utulivu katika maisha ni chanzo cha matatizo na vurugu na kuharibikiwa katika mustakabali wako wa maisha. Ukishakosa utulivu, yani wanasema kila unachokifanya hakiendi, kila unachokipanga hakipangiki, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya ndoa mtu anapooa kuna vitu anavyovipata ambavyo hawezi kuvipata nje ya ndoa. Hivyo hata kama ufanye namna gani huwezi kupata nje ya ndoa.
Kwa sababu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wawili wasitaoana kwa mujibu wa sheria iliyoelekezwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu huwa anajalia kitu kinachoitwa wajaala bainakum mawadda, mapenzi. Mapenzi haya ambaye lugha iliyotumika hakuweza kusema mahaba, ametumia neno mawadda, kitu ambacho mapenzi haya ukitaka kutoa mfano, yeyote hata kama ana rafiki yake wanapendana na kuna jambo labda sherehe au jambo fulani, atapenda aungwe mkono, aitiwe kitu, apongezwe, afanye hivi. Lakini mfano mdogo upande wa mke, hata kama kuna jambo lolote limetokea, hata kama hukuchangia hata mia bovu, hutosikia hata siku moja ananung'unika, hawezi akalalamika. Wangapi ambao simu yake haina vocha, lakini mke wake simu yake iko hai, anachukua anapiga, na wakati mwingine naona sasa anamaliza mke wake, hutosikia hata siku moja mke wake analalamika, mke wangu si kadha wa kadha, bali yeye anaongeza nyingine, na ukitumia anaona raha na furaha. Lakini nenda kwa mtu mwingine atumie kitu chake, maliza, usikie hiyo kesi jinsi itakavyokuwa. Kilote maana yake inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya ndoa kuna baraka, ndani ya ndoa kuna kheri, kuna mapenzi ya kweli ya ndani. Wewe mwenyewe wote ni mashuhuda uli wake. Yawezekana wakati mwingine umekwama, una kitu, lakini mkeo amecheza mchezo wake huko, anacho chochote, utasikia hebu chukua hiki hapa, kamalize jambo lako. Maisha yanaendelea, na utasikia hata siku moja anang'urika, anakwambia kwamba nataka deni langu au nataka ufanye hivi. Yeyote ni kwa sababu ya mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo yeye anathamini jambo lake lililopo kati yako na yeye la kuendeleza familia. Lakini kadhalika wa rahma, kuna huruma ya kweli kati ya mke mume. Wataalamu hata wanasaikolojia wanakubali yeyote ambaye ana mahusiano nje ya utaratibu hayawezi kuwa na uhalisia unaotakiwa ndani ya mahusiano, hayawezi kuwa ni mahusiano halisia. Na akikwambia ninakupenda, ninakupenda kwa mdomo, lakini huko ndani yawezekana kuna watu 10 nyuma ya mgongo wako. Na ndio maana mkeo yuko tayari ajinyime yeye, lakini akuhudumie wewe, na wala hatosikia kinyongo wala kusikia manunguniko hata siku moja, bali anafarijika na kusikia raha. Nilichokichuma ametumia mume wangu, ametumia mwanangu, imetumia familia yangu, tofauti na mahusiano yaliyo nje ya ndoa. Hiyo ni kesi na matatizo unayoyatafuta. Na hii yote Mungu anamalizia ni kuonyesha ule umama wake na uwezo wake kwa kufanya majambo kama haya. Wangapi ambao hata leo hapa tukuulizana, mkeo toka umemoa, simu anayoitumia ulimnunulia wewe? Mara ngapi umeshamnunulia hata vocha ya shilingi 500? Kuna watu wameoa mpaka wana watoto, lakini mpaka leo hajawahi kununulia hata vocha shilingi 500, lakini mke halaliki. Na wakati mmoja anamaliza hata vocha mke wake, na mke anasikia raha tena burudani,
Mwingine kwa sababu ametulia ili na anaona amefanya jambo la maana katika familia.
mume wake familia yake,
Hali kama hiyo, hakika ndoa ni jambo la
fadhila kubwa, ambalo
ni jambo ni kusema kweli na mapenzi ya
kuna huruma, lakini nje ya ndoa unatafuta matatizo.
Naam.
Naam. Jazakallahu khair Ustadh Omar. Mimi naomba nichangie kidogo ili niweze kumpisha mwanasaikolojia wetu hapa. Neno mawadda, nimeona maneno kidogo mazuri, natamani niyaseme.
Mawadda wanasema kwamba ni mapenzi yaliyoko moyoni ambayo yanaonekana athari yake. Na hii mara nyingi huwa wanandoa wanaambiwa kwamba mapenzi lazima yawe na vitendo, kwa sababu mapenzi ni jambo ambalo linakaa moyoni, halionekani. Mwenzako hawezi kuona namna gani unavyompenda kwenye huo moyo wako. Yeye atakachokiona ni ile athari ya yale mapenzi yaliyoko katika moyo wako. Kwa hiyo wanandoa lazima wafanyiane vitendo vinavyoonyesha yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao.
Nyoyo zao.
Lakini wanasema hivi vitu viwili, mawadda na rahma. Anasema mawadda, anasema ina tujammilu alhayat warahma tunqidhuha. Yani mawadda inapamba yale maisha ya ndoa, rahma inayaokoa maisha ya ndoa. Rahma mara nyingi inatumika kwenye udhaifu, kwenye ugonjwa na kwenye mizozo. Mkiingia kwenye mizozo, rahma hapa ndipo inapofanya kazi au ndipo inapotakiwa kufanya kazi. Na ikifanya kazi hapa hiyo rahma, hapa ndipo ambapo rahma sasa itaiokoa ndoa. Ndio utakuta mara nyingi wanandoa wakioneana huruma, ndoa wao kuvunjika ni ngumu sana, kwa sababu mke anahisi kwamba mimi nikiondoka mume wangu huyu nitamwachaje? Mume naye anasema sasa huyu mke wangu nikimpa talaka arudi kwao atakwenda kuishi vipi? Yani kila mmoja anajaribu kufikiria maisha ya mwenzake kwa huruma, basi huruma inaokoa maisha ya ndoa. Mimi naomba niishie hapa.
Kwa michango hiyo ambayo kwa kweli haiendani mbali sana na kile ambacho sisi tunakizungumza, kwa sababu tunatizama zaidi kwenye upande wa ustawi wa familia ambayo inakwenda kustawisha jamii. Mapenzi na huruma ni matokeo ya ndoa iliyo salama. Mapenzi na huruma ni matokeo ya ndoa iliyo salama. Sasa ili haya mapenzi na huruma yapatikane, mojawapo shekhe pale amezungumza, lakini tunatizama pia utulivu baina ya hawa watu wawili, tunatizama quality ya mawasiliano, ubora wa mawasiliano yao. Hawa wanandoa wanawasiliana kwa namna gani? Yale yanaweza yakaakisi huruma na mapenzi. Lakini pia kama ile ndoa yao inaruhusu kukua, yani mume anataka kumuona mke wake anakuwa katika nyanja mbalimbali, lakini pia na mke anampa nafasi ya mume wake kukua. Kwa hiyo ndoa ambayo inaruhusu hawa watu wakue ni ishara kwamba ndani yake kunapatikana mapenzi na huruma. Lakini pia kuna ule uwazi katika majambo yao, yani tunasema kwamba openness, kwa maana mke hata kama atafanya jambo ambalo halipendezi, lakini hapati ile shida ya kujificha na kuona kwamba mume wangu labda atanipiga au utaona hivi, yani anajiruhusu kwamba kama nikikosea niko tayari kukosolewa na mume wangu yuko tayari kuniongoza kwenye lile. Kadhalika pia na upande wa mume vile vile kwamba pale ambapo mume ana kasoro ya namna fulani, kipato chake kimeyumba, kama ambavyo shekhe alizungumza pale, yani hajisikii vibaya kwenda kumwambia mwenzake kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa sawa. Ingawa pana kasoro moja ambayo mara nyingi ipo kwamba pale mume ambapo anapojieleza ile kasoro yake, inaweza ikatokezea kwamba mke akatumia ile kasoro kama njia ya kumchapia mume wake, kwa wale ambao kwa kweli dini zao na tabia zao hazijakaa vizuri. Lakini kingine ni kule kupenda bila masharti, yani tunasema ni unconditional love, kumpenda mtu bila masharti. Ingawa inaweza kuwa ni jambo gumu kidogo, lakini ndivyo inavyopaswa iwe. Kwa mfano watoto wetu tunawapenda bila masharti yoyote, na ndivyo inavyotakiwa iwe kwa mke, kwamba kwa sababu mke ana matarajio makubwa mawili kutoka kwa mume wake. Mke wakati wote anatarajiwa kwamba atapendwa na atajaliwa, yani bila kuangalia kwamba kafanya kitu gani. Wakati kwa upande mwingine mume anategemea kwamba nitaheshimiwa na nitatiiwa.
Sasa haya mambo mawili haiwi kwa sababu unanipenda na kunitii, yani sio kwa sababu unanipenda na kujali basi nitakutii na kuheshimu. Sio conditions, ni kwa sababu hawa watu wameingia kwenye hadhi mume mke, kwa hiyo wanaoperate kwenye hiyo hadhi. Ndio maana haya mambo manne haya hayapatikani kwa njia ya masharti. Lakini jambo la mwisho ni kubakia kwenye utambulisho wake binafsi, yani mke ajihisi ukamilifu wake kwenye kubakia kwenye utambulisho wake, na mume naye pia ajihisi uzuri kwenye kubakia kwenye ule utambulisho wake, kama ambavyo imeelezwa hapo nyuma mara kwa mara kwamba wakati mwingine kwa sababu niko na mtu wa namna fulani najaribu kuficha utambulisho wangu, pengine kwa kujihisi kwamba labda mimi ni mtu duni. Kwa mfano wewe ni wa kabila fulani, umekwenda kuoa kwenye kabila jingine tu kwa sababu ulioolewa naye au kule ulikokwenda kuoa wanajihisi kwamba wana hadhi ya namna fulani, mtu anajaribu kuficha ule utambulisho wake. Lakini ndoa ambayo iko salama, ndoa ambayo ina mapenzi ya kweli, ndoa ambayo kweli huruma inaonekana kwenye ndoa hiyo, swala utambulisho, mtu anaendelea kujinaki na utambulisho wake na wala hawezi kujisikia vibaya, na wala mume au mke hawezi kuweka mazingira ya mwenzake ili afiche ule utambulisho wake. Kwa namna hii familia inaweza kustawi na ndoa inaweza kustawi.
Naam, nadhani kuna kibwagizo kidogo cha visaidizi. Tumeona hapa umuhimu wa haya mawadda na rahma, mapenzi na huruma. Lakini sasa raha ya Qur'an, Qur'ani na familia, tunaona jinsi gani Qur'an na jinsi gani sunna za Mtume sallama zinatuwekea msingi wa kulea vitu hivi kwa umuhimu wake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tansau lfadla bainakum, wala tansau lfadla bainakum, msije mkasahau. Hii ni hawa wana mke na mume, inapotokea mambo fulani fulani, Mwenyezi Mungu anakimbilia ili kurudisha mawadda na ile rahma, huruma. Anasema msisahau ubora wema kati yenu, mnarudishwa nyuma ili muweze kurudi katika hali ya kawaida. Lakini hata hivyo Mtume salama akaja akasema, la yafraku mu'minun mu'mina in kariha anha khuluqan radhiya anha al-akhar, kwamba mwanamume asimchukie mwanamke, sasa mkewe, mwanamume asimchukie mkewe endapo atakuwa amechukia tabia fulani kwa mwanamke huyo, lakini atafanya nini? Ataridhia na tabia nyingine. Sasa hii hapa ni mfumo mzuri kabisa, ni aya zimeweka, aya na hadithi inakuja kulea na kuja kulinda haya mawadda ili endelee kuendelea, ili jambo hili kwa nini liweze kuendelea. Ndio wala tansau alfadla bainakum,
Labda nijazie kidogo hapo kwa shekhe wangu Sheikh Omar, niwe radhi hapo kidogo, nijazie kidogo kwa shekhe wangu hapo hapo, wala tansa alfadla, wala tansa alfadla bainakum, msisahau ziada, mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana.
tansau alfadla bainakum.
Tumetaja hapa habari za haki na wajibu. Haya ni mambo ukiyatekeleza ndio wajibu unaotakiwa, ukiyatimiza umetimiza wajibu wako. Lakini nje ya haya yako mambo ya ziada, kama mahali pengine Mtume Muhammad aliposema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kwa hiyo kuna mambo ya ziada nje ya haki na wajibu, mume akiyafanya kwa mkewe, maana yake anampa deni la mawada na rahma. Kama tulivyoambiwa, mawada inaweza kuwa unayo mapenzi katika moyo makubwa kupita kiasi, lakini yataonekanaje? Ehe, yako mambo ya ziada unatakiwa kuyafanya. Natolea mfano, umetoka kazini umechoka, umekuta biriani juu ya meza pale. Huyu mkeo sio hausigeli kwamba ndio wajibu wake leo kukuwekea vile, lakini kakuwahi katika joto kali hilo, ukakuta maji baridi mezani na biriani na nini, alhamdulillah. Haya mambo anayokufanyia haya ya ziada yanavuna mapenzi yako, na wewe unahisi namna gani mkeo anakujali, kama ambavyo wewe uko unakotoka. Shekhe hapa anasema hujamnunulia vocha na nini, hizi ni fadhila vile vile. Utakapokuja na simu ya macho sita, wacha macho matatu, macho sita, fadhila hiyo. Ukipeleka hiyo, Mkewe ataona do, huyu mwanaume namna gani bwana? Bwana, twende kwa baba leo tukatembee. Ukapeleka na jambo kule, wala tansa alfadl, msisahau haya ya ziada mnayoweza kufanyiana, kwa sababu haya ndiyo yatakayotafsiri mawadda wa rahma. Kitabu chake hapo.
Ndugu zetu katika imani, ndugu zetu watazamaji, popote pale mnapotufuatilia kupitia channel yenu adhimu Africa TV Swahili. Leo tena tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ramadhani kuhusiana na Qur'ani na familia. Hii familia hii ina vitu vingi sana katika msaada kwenye jamii na mataifa, dunia kwa ujumla. Lakini leo tukaonelea tuguse kidogo sakinatun nafsi, yani namna gani nafsi mtu anaweza kupata utulivu. Na kwa kuwa msingi wenyewe Qur'ani na familia, maana yake namna gani Qur'ani ilivyomtaka mwanadamu kujiandaa katika raha za dunia, lakini kwa kuanza na yeye mwenyewe kama yeye. Kabla hujapata raha kupitia mkeo, kabla hujapata raha kupitia watoto zako, kabla hujapata raha kupitia familia yako, wewe kama wewe unatakiwa kwanza, ili raha uzihisi, lazima uwe nafsi yako ina utulivu. Wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu neno akakosa kuelewa wakati umelizungumza kwa Kiswahili fasaha, sababu yake nafsi yake haikuwa na utulivu. Na siku zote nafsi ikikosa utulivu, basi hata kuelewa kunakuwa tabu, na kukosekana kuelewa, basi patakosekana kuelewana. Kwa kuwa hakuna kuelewa, hakuna tena kuelewana. Sasa ili nafsi ipate utulivu kwa mujibu wa dini. Jana nilisema kwenye kipindi cha juzi, nilisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani ametengeneza misingi mama ya Qur'ani ya kusema ni mitatu. Qur'ani inakuja kudili na imani, Qur'ani inakuja kudili na amali, matendo, lakini Qur'ani inakuja kudili na elimu. Sasa ili uwe na utulivu wa nafsi, kwanza maisha yako uwe na imani. Utulivu wa nafsi wa kwanza kabisa ni imani. Uamini zuri litakalokuja, baya litakalokuja, ni mpango wa Mwenyezi Mungu, ni qadar, nayo ni nguzo ya sita, wal imanu bil qadar. Kwa lugha nyingine, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari. Sasa hapa ukianza na hili, kila kitakachokuja utakuwa umetulia. Wataalamu wanasema kuna lugha hizi za awaik, tahadiyat, changamoto. Wao wenyewe wanasema walikulli hayatin awaiku, aina yoyote ya maisha utakayojiteulia basi jua yana changamoto. Ukiwa mwalimu kuna changamoto za ualimu, ukiwa mume kuna changamoto za, yani life yoyote, hata watu wanaorekodi na kuchukua mambo yao haya, nao kuna changamoto za kazi zao. Sasa kama ni hilo basi, kita kwanza katika imani ya nafsi yako ili upate utulivu wa nafsi. Kwa hiyo ili nafsi ipate utulivu, jambo la kwanza kuishibisha nafsi kwamba kuna kitu kinaitwa imani ambayo ndani yake kuna mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kitu cha pili ni subra. Kuna vitu viwili, kuna asabru wal musabara. Sasa hapa tunazungumzia ni ile subra, wewe mwenyewe ujilazimishe, kwa sababu nafsi siku zote wanasema wataalamu wa tarbia, al-insanu asirul hawa, siku zote mwanadamu anakuwa ni mateka wa mambo matamu matamu, na ndio maana mnaona hata katika simu huwezi kusikia mtu katika mlio wake kuna mlio wa kunguru, kwa sababu kila mmoja atafuta mlio mzuri, hata wa mtoto mdogo. Sasa uwe na subra. Wakati mwingine mpango na mikakati ni kuyaendea mambo makubwa, lakini unakuja kupata robo au sifuri au moja ama mbili, basi lazima upate kuwa na imani, lakini pia na subra. Sasa ili tuendelee vizuri, wacha nimkaribishe mwalimu wetu Sheikh Nasir Amri Nasir, sijui ana mchango gani kipande hiki kabla mwanasaikolojia hajakandamiza.
Shukran, shukran Sheikh Mziwanda. Mimi mchango Hili niseme tu kwamba ili utulivu upatikane katika familia, baada ya kutanguliza masuala ya imani, sababu imani ndio kitu nambari moja kwa Muislamu, kwa sababu katika maisha yetu haya sisi, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sasa kwa sababu tauhidi imekushatangulia, imekushamtayarisha mtu kwamba tayari atapata utulivu wa nafsi. Sasa ukijumlisha na hilo ulozungumza Sheikh Mziwanda, subira. Sasa kinachofuatia mimi naongezea hapa kwamba utaratibu, kwamba ili upate utulivu wa nafsi kupitia familia, kuwe na taratibu ya kutanguliza mambo. Waarabu wanasema al-aulawia, kwamba hiki nakitanguliza bwana, hiki kiwe hapa na hiki kiwe hapa. Hii itatusaidia sana katika familia kuliko kuwa mambo yote kwa pamoja unayachukua. Hapana, unajua.
Yani nilivyokuelewa shekhe, wakati mwingine sisi tunafeli kwa sababu ya kuishi hayata darwashia, yani hovyo hovyo style, yani huna mipango katika mambo yako. Ili upate utulivu, hebu pangilia mambo yako kwa mujibu wa wewe ulivyo, wakati uliokuwa nao na aina ya utendaji wako. Pangilia na haya saba, naanza na hili au hili na hili na kwenda hivi, hautoharibikiwa. Lakini wakati huo unataka baskeli, wakati huo unataka pikipiki, wakati huo unataka gari, wakati huo unataka wake watatu, lazima utachanganyikiwa. Sijui mtaalamu wetu una mchango gani katika hili?
Imika tunasema kumanipulate, kuyafanya yawe katika namna fulani ili yamletee utulivu. Yale yanayotokana na wewe, kwa mfano unaweza kuamua kwenda kulala, hilo una udhibiti nalo mwenyewe kwa sababu ni wewe unaamua ili upate utulivu, unaamua kwenda kulala. Lakini yale ambayo yako nje yetu lazima tuvishirikishe vitu vingine. Vinaweza kuwa ni matukio, inaweza kuwa ni hali, inaweza kuwa ni ikawa pia ni watu wengine. Sasa kwa sababu inategemea watu wengine au vitu vingine, na pengine hili ndio jambo kubwa zetu tunalotizama kwa wakati huu, kwamba familia zetu zina nafasi gani katika kupatikana utulivu wetu si binafsi, lakini pia utulivu ule wa kifamilia. Kwa hiyo tukizungumza swala la utulivu, tunazungumza kutosheka. Kutosheka ndiko kunakotupa utulivu, na utakuta katika miongozo ya dini kule kutosheka kwetu sio kupata kingi ili utosheke, ni kukinai na kile kichache ulichokuwa nacho. Sasa ukija kwenye muktadha wa kifamilia, kuna mambo kadhaa ambayo pengine tukijaribu kuyaishi tunaweza kupata utulivu. Mojawapo ni kuelewana. Kuelewana kunaleta utulivu kwa namna gani? Kama nikipata hisia kwamba ninaposhirikisha kitu sieleweki, hiki kitu bado kitakuwa kinabaki kwenye nafsi yangu, kuna kule kusononeka. Lakini kwa upande mwingine, kama mimi nikiendelea na tatizo la kusononeka, ushiriki wangu kwenye masuala ya kifamilia pia utakuwa hauko katika sura nzuri. Kwa utakuta mimi kwa upande wangu sijaridhika, sijatosheka, sina utulivu, na kwa sababu mimi sina utulivu, familia pia haiwezi ikawa na utulivu. Angalia mfano wa mtoto ambaye ana hitajio fulani. Baba, nataka mpira kwa mfano. Mpira kwa mtoto ni kitu muhimu sana, lakini kwa mimi baba sio kitu muhimu. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeliweka lile kwamba sio jambo muhimu, siwezi kukipa kipaumbele. Lakini kwa yule ambaye nimemwambia kwamba yani simpi mpira, kwake yeye ndio top, ndio kipaumbele chake kwa wakati ule. Sasa yeye kuliko hata chakula, yeye atakosa utulivu. Akikosa utulivu atanisababisha mimi pia nikose utulivu vile vile. Kwa hiyo Sheikh
Hata ukirudi kazini anaweza kukufanyia ghasia.
akafanya ghasia au akawa tu hape attention kwako. Kwa kile alichozungumza Sheikh kwamba tunatanguliza vitu gani kwa nani kwa namna gani ni muhimu sana kwenye kuleta utulivu ndani ya familia, kwa sababu kilichokuwa muhimu kwangu kwa mtu mwingine sio muhimu, lakini ikisimama na kuelewa viatu vya mtu mwingine, basi kile ambacho ni muhimu kwa mtoto nitakipa umuhimu. Kwa mfano, kuna jambo jingine huwa tunaita ni kuthibitisha hisia za mtu mwingine. Kwa mfano, kwa upande wa wake zetu, mke anaweza akasema hunijali, alafu wewe unasema mbona mimi nakujali sana.
Na unataja vitu vinavyoonyesha kwamba unajali. Je, sasa hivyo vitu ambavyo umetaja kwamba unanijali ndizo ishara kwake yeye kuonyesha kwamba ndio kujali? Kwa sababu inawezekana yeye ni kitu kingine. Sasa wewe hujakielewa kitu kile ambacho anakimaanisha yeye, unatoa mfano wa vitu vinavyoonyesha kwamba unafanya nini, unajali. Kwa kule kuthibitisha hisia za mtu mwingine, hata tu kwa kumwambia aisee, pole sana, sikujua kama hilo limekuwa ni jambo linakuumiza sana namna hiyo. Ile pia inampa, oh, kumbe nimeeleweka. Lakini ikiwa jambo hilo, yani hilo tu na nini, hebu achana nao. Kuna vitu vingine vikubwa zaidi. Wewe unasema kuna vitu vingine vikubwa zaidi, hicho sio kipaumbele chake. Yeye ana jambo ambalo limemshika. Lakini kitu kingine ambacho kinatupa utulivu ni usalama wa kihisia katika familia zetu. Kama nikijihisi kwamba ni salama, mke wangu akajihisi kwamba ni salama, watoto wangu wakajihisi kwamba ni salama, tutapata utulivu. Lakini panaweza kuwepo na mambo yanayotushughulisha kisha nikajihisi kwamba yani I'm not safe. Au mke wangu akajihisi kwamba hayuko salama, au mtoto wangu akajihisi kwamba hayuko salama. Na kama nilivyosema kwamba mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, kama mmoja wetu akikosa usalama kwenye nafsi yake, lile jambo litatuathiri sisi. Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao. Na jambo lote litakalomkuta mwanafamilia kwa kweli itakuwa linatugusa sisi wengine wote, kwa sababu familia ni mfumo na mfumo unafanya kazi pamoja. Na la mwisho, ili tuweze kupata utulivu wa kweli, lazima kusaidiana, yani ile support, tunatakiwa kuwe na support system, mfumo wa kusaidiana. Mfumo wa kusaidiana kwa maana gani? Mume una malengo yako, mke ana malengo yake, watoto wana malengo yao. Haya ni malengo ya mtu mmoja mmoja, lakini kuna yale malengo ya kijamii. Wewe unamsaidiaje mkeo, mkeo anakusaidiaje kwenye jambo? Tunasema ndio support system. Wewe unapokuwa umekwazwa huko mtaani, ukija nyumbani, matarajio yako ni kwamba utapata support kutoka kwa nani? Kwa mke wako. Kadhalika na mke wako vile vile. Sasa ili tuweze kupata utulivu, kunatakiwa kuwepo na support system, mfumo wa kusaidiana, ili kila mmoja akisaidiwa anajihisi kwamba at least nimepunguziwa mzigo. Kwa namna hii pengine tunaweza kuziwezesha familia zetu zikapata utulivu.
Naam. Kwa kweli kipindi ni kizuri sana, lakini muda si rafiki, kwamba ili mtu upate utulivu uwe na imani, uwe mvumilivu, upangilie mambo yako katika utendaji. Haya yatazalisha kitu kinachoitwa alqanaa, yani kutosheka. Ukitosheka maana yake kwa kuwa umepangilia majambo, hata ukikwama mahala, kwa kuwa umekwenda kwa mipango, ni lazima utatafuta kipi kilikuwa chanzo cha kufeli kwako. Lakini pia mwisho, kwa mujibu wa kipindi tulichokwenda nacho, ni kwamba lazima ili upate wewe utulivu wa nafsi, basi wajitahidi na wewe kuwajali wanaokuzunguka, vinginevyo watakusumbua. Anayetaka mpira ukiona sio haramu kwa mujibu wa dini, mpe ili asikusumbue wakati una mambo muhimu. Vinginevyo unamnyima mpira, atakuja kukuvuruga kipindi una mikakati mizito. Na hivyo hivyo mwanamke wakati mwingine anataka dira tu la kushindia nyumbani, wewe ukawa na kitu cha kipuuzi kwa sababu ipo sketi uliotoka nayo kwenye msondo wa kwenu. Kumbe hii inaweza kukusababishia upate madhara makubwa. Mungu atubariki, atujenge na tuendelee kufahamu namna gani tunaweza tukazitunza familia zetu kwa kuanza mwenyewe kujipanga katika mambo yako. Hadha wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na maulama wema maduati ikhiwani wanaongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama umma uwe faidani.